Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu sana katika jina la Yesu. Nikukaribishe mpendwa na rafiki yangu katika vipindi hiki cha baraka sana. Naitwa Pastor Ezekiel Mgonja na Mungu amenipa ujumbe wa baraka sana ambao ninaamini kabisa utakuvusha kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Acha nikuombee sasa, tuombe kwa pamoja ili tuweze kuendelea sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na uaminifu wako. Ni majira mengine ya baraka sana ambayo Mungu umetupa tena kujifunza maneno yako matakatifu. Roho wa Bwana, naomba utufundishe kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo Mungu amenipa mzigo sana kukukumbusha na kukupa vitu vichache na somo linalosema kwamba upako na hatima yako. Upako na hatima yako. Tumekuwa tunasikia sana neno upako, najua umesikia sana na umesikia maeneo mengi. Mungu akaniambia watu wengi sana wameshindwa kufika kwenye hatima zao, kufika kule ambako Mungu amewaidia wafike, kwa sababu ya kukosa upako. Wamekosa upako katika eneo lao. Huenda hatima yako wewe ni kuwa daktari siku moja. Huenda hatima yako wewe ni mfanyabiashara. Umekosa upako, ndio maana leo umeshindwa kufika kwenye hatima yako. Kwa Mungu akaniambia akawafundishe wanangu kwa habari ya upako na hatima yao. Kwa leo tutajifunza kwa habari ya upako na hatima yako. Fungua nami kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wake wa 11 hadi wa 23. Ila nitakuwa nasoma kwa kuruka kidogo sababu ya muda. Acha nisome Samueli wa kwanza 16, 14, 11 hadi 13. Biblia inasema kwamba kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Hapa Samueli anamuuliza Yese baada ya Mungu kumkataa Sauli mfalme na kupewa maelekezo na Mungu kwamba sikiliza, utamlilia Sauli mpaka lini? Sasa yale mafuta ya kifalme, ule upako wa kifalme uliokuwako juu ya Sauli nimeshauondoa. Ule upako nimeuondoa, hauko tena juu ya Sauli. Sasa nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mtu nimeshampaka, nishamwandaa, nenda ukampake mafuta ya kifalme. Sasa hapa ndo anaenda anamuuliza Yese, amesikiliza, hao ndo watoto wako wote. Anasema hivi, amesalia baba yake anajibu Yese, anasema hivi, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, anaelezea sifa zake, mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta. Ile kitu inazungumzwa hapo, uchukue makini, umtie mafuta, maana huyu ndiye nani? Huyu ndiye mfalme. Anamwambia umtie mafuta ya kifalme. Ndipo Samueli akaitoa pembe yake yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi. Baada ya kutiwa mafuta, ndipo hapo roho wa Bwana, ile roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa nguvu ilipomjilia, ikamjilia kwa nguvu tangu siku ile. Na hapo ndio mwanzo wa Daudi kutambulika kwenye ulimwengu wa roho kama mfalme. Sauli amekaa kwenye kiti cha kifalme kama mfalme, lakini kwenye ulimwengu wa roho atambuliki kama mfalme. Kwa sababu gani? Mafuta yalishaondoka kwa Sauli yakahamia kwa Daudi. Ule upako wa kifalme umeshahama tayari, umehamia kwa Daudi. Anasema hivi, basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Acha nisome hapa na hili 21 hadi 23, mstari 21 hadi 23. Anasema hivi, basi Daudi akamwendea Sauli. Baada ya Sauli kuwa na mateso na kusumbuka, maana kuna roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimwingia Sauli. Ana Sauli wakati anatafuta solution ya kuponya kwake, akaambiwa, sikiza, kuna kijana anaitwa Daudi yupo kwa nyumba ya Yese, ni mtaalamu wa kupiga zeze. Kwa alipoenda kumuita, hapo ndo anakuja. Anasema basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. 23.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwachia. Tunajifunza kwa habari ya upako na hatima yako. Daudi hatima yake from the beginning, kuanzia mwanzo na miisho ya dunia kuwako kabla, alitambulika kwenye ulimwengu wa roho kwamba Daudi ni mfalme. Sasa baada ya kuzingua, baada ya kuharibu kwa Sauli, Mungu anampa maelekezo Samueli kwamba nenda kwenye nyumba ya Yese, nimemwandaa mtu tayari kwa muda mrefu. Huyo mtu atakapokuja mbele yako nitakwambia ndiye, na huyo ndio utakayempaka mafuta. Maana ni kwamba kwa huyo utaachilia upako. Nikupe maana ya upako ya kwanza. Upako ni uwezesho maalum wa kiungu kwenye maisha ya mtu. Upako ni uwezesho maalum wa kiungu kwenye maisha ya mtu. Kuna kitu maalum Mungu anaachilia kumwezesha mtu. Kwa tunapozungumza kwa habari ya upako na hatima yako, maana kuna uwezesho maalum wa kiungu kwenye maisha ya mtu kufikia kwenye hatima yake. Unaposikia neno upako, unapoona hapa yametumika mafuta, mafuta ilikuwa ni symbol, ilikuwa ni alama ya Roho Mtakatifu. Kwamba anapomiminiwa mtu, maana ni kwamba Roho Mtakatifu anaachiliwa nayo mtu. Na tunaona baada ya mafuta yale kumiminiwa Daudi, Roho ya Bwana ikamjilia. Maana ile ilikuwa ni alama. Kwa unaposikia kwa maana ya upako, mafuta, mafuta ina maana mbili nyingi sana. Maana ya kwanza ya mafuta ni kilainishi. Wale ambao wamekuwa wakiendesha baskeli wanajua, unapoona pedo haitembei, haiendi vizuri, unaweka mafuta, unalainisha, unalainisha. Kwa mafuta kazi yake ni kukufanya hiki, kinasema hivi, kazi ya upako kwa ajili ya kulainisha, lengo lake ni kuleta wepesi. Kwa mafuta yanapokuja juu ya mtu yanaleta wepesi. Unapozungumza hatima, nikupe maana mbili za hatima. Maana ya kwanza ya hatima, hatima ni vile Mungu amekuumba wewe uwe. Mungu amekuumba kuwa daktari, kuwa mwanasheria, kuwa mfanyabiashara, kuwa mwinjilisti, kuwa mhubiri, kuwa mchungaji, kuwa nabii. Katika kile kitu Mungu amekuumbia wewe, unahitaji upako, unahitaji mafuta. Umekuwa unafanya sana biashara yako bila matokeo makubwa. Kwa sababu gani? Umekosa upako, umekosa mafuta yatakayorahisisha kuleta wateja. Kuna mtu hahitaji matangazo mengi, lakini wateja wanakuja kwake kuliko kawaida, kwa sababu ana upako, ana mafuta yanayorahisisha. Neno lake moja lina nguvu sana. Kwa sababu gani? Si kwa sababu anajua kuongea, ila kuna nguvu iliyoko nyuma ya neno lake. Wewe unatamani kuwa na huduma ya baraka. Sikiliza, huduma kubwa sio shida kuwa nayo, shida huna mafuta. Kwa utakapomwambia Mungu akupe mafuta kwa habari ya huduma, utaona huduma yako ikileta matokeo. Kwa sababu gani? Mafuta haya yanarahisisha ili upate matokeo makubwa kwenye hatima yako. Nikusaidia kitu kimoja. Watu wengi sana wamehangaika na kusumbuka. Unatumia nguvu kubwa sana kwenye maisha yako. Huenda ni kwenye kusoma, unasoma sana usiku kucha unasoma, lakini yakija matokeo ni ya kawaida. Wanasemaga msuli tembo, alafu matokeo sisimizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa upako. Ila kuna mtu anasoma kidogo alafu matokeo makubwa. Hiki kitu si hadithi tu, ila nimeona kwenye maisha yangu. Sijisifu wala nini, kwa tukufu na kwa neema ya Bwana, lakini sijawahi tumia nguvu kubwa kwenye kusoma. Lakini ile muda natumia kusoma, Roho Mtakatifu aliyenipaka mafuta ya shule ananiambia, mwanangu, pita hapa na hapa. Ile sehemu nitachukua muda na kusoma, wala sisomagi tu masomo peke yake, huwa mimi nasoma majibu ya mtihani, kwa sababu kuna mafuta. Ile sehemu Mungu ameweka kwenye shule yako, unahitaji upako kwa ajili ya shule. Mwambie Mungu nipake mafuta kwa ajili ya shule. Wakati huu hatima yako ni shule, mwambie Mungu nipake mafuta kwa ajili ya shule. Ile kitu Mungu anakupaka mafuta inaitwa kwenye maisha yako. Ule upako Mungu akiuachilia, unasoma kwa kawaida, matokeo makubwa. Itakuwa vice versa. Itakuwa msuli sisimizi, alafu matokeo tembo, matokeo makubwa, kwa sababu hutochoka. Ile kitu unasoma, unasoma jibu. Nakumbuka nikiwa mwaka wa kwanza chuoni, nilikuwa nimeenda kwenye huduma wiki kama tatu siko chuoni. Ile siku nimerudi Jumapili asubuhi yake nilikuwa na mtihani wa hesabu chuoni. Nilipoamka asubuhi, rafiki yangu akaniambia kuna maswali mwalimu ametoa, na katika haya maswali kuna maswali matatu mwalimu atayatoa. Nikamwambia usipoteze muda, naomba nifundishe hili na hili na hili. Akaniambia Eze, unapoteza muda, unanipotezea muda wangu. Nikamwambia please please, naomba nifundishe haya. Aliponifundisha yale maswali, yakaja kutoka yale yale maswali ambayo mimi nimeyasoma, ambayo sikuwepo darasani wiki tatu.
Kuna watu walikuwa darasani wiki tatu, walikuwa wanasovu na kusovu, lakini ile kitu Mungu ameachilia kwangu, ile mafuta. Nikamwambia Mungu na hili, nikamwambia nifundishe hili na hili. Yale aliyonifundisha yule jamaa na kunielekeza, niliyameza kama yalivyo. Na matokeo yalipokuja, miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye somo, na mimi nilikuwemo. Si kwamba nilikuwa nasoma sana, hapana, ila kwa sababu nilipakwa mafuta. Kwa hiyo kama unatamani kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako, iwe ni kwenye biashara, usihangaike sana. Mwambie Roho Mtakatifu nipake mafuta. Na mimi nakuombea Mungu akupe mafuta kwenye biashara yako. Hiyo ni kwenye kazi, pale ofisini. Kuna namna unahitaji mafuta. Ile mafuta ikiachiliwa, ule upako ukiachiliwa, utashangaa kazi yako itapendwa na watu kuliko kawaida. Hata kama hiyo kazi wanafanya watu wengi, hata kama ni wengi wanafanya kazi hiyo hiyo, lakini yale mafuta Mungu ameachilia kwako, ule upako Mungu ameachilia kwako, atasema naomba hii kazi yangu ifanye wewe. Hata kama kuna wengi, bosi anasema sikiliza, hii kazi wewe maliza, hizo itakusubiri, maana kuna upako Mungu ataachilia kwako. Tabia, nikupe tabia za upako. Upako una tabia yake. Watu wengi sana Mungu aliwapaka mafuta. Wewe ni kwenye huduma. Hujawahi ona kwenye huduma mtu anavuma sana. Yaani baada ya kuimba wimbo fulani labda anavuma kwa muda fulani, alafu anapotea. Huyo mtu ujue kuna siri ya kuijua kwa habari ya upako. Upako una tabia zake. Leo ziko nyingi, lakini leo tutazungumza tatu. Tabia za upako. Nimesema upako ni uwezesho wa kiungu, upako maalum wa kiungu kwenye maisha ya mtu. Nikupe tabia za upako. Tabia ya kwanza kabisa ya upako, upako unaachilia kibali. Baada ya Daudi kupakwa mafuta ya kifalme, anapata kibali kwa mfalme aliyepo kwenye kiti, anaitwa Sauli. Anasema sikiza, kuanzia leo utakuwa mtu wa kunichukulia silaha zangu, utakuwa unakaa mbele yangu kila siku wewe. Ile kitu anapata inaitwa kibali. Kwa sababu gani anapata kibali? Siku zote hakupata kibali kwa sababu hakupakwa mafuta, hakuwa na upako. Kama unatamani kupata kibali katika eneo lolote kwenye maisha yako, hiyo ni kazini, hiyo ni kwenye masomo, hiyo ni kwenye biashara, kwenye ndoa yako, mwambie Bwana achilie mafuta. Bwana nipe upako kwenye ndoa, nipe upako wa biashara, nipe upako wa kazi, upako wa masomo. Ile kitu Mungu ataachilia, utaanza kuona kibali kwenye maisha yako. Umepoteza na kukosa kibali kwa sababu gani? Hauna upako na mafuta. Kwani hujawahi kuona wazuri wengi? Siongei vibaya, usininukuu vibaya, lakini si wengi wanaolewa kwa sababu ni wazuri, ila ni kwa sababu ya upako wa ndoa Mungu amewapaka. Kwenye ndoa za watu, hujaona ndoa za watu zinafurahiwa? Yaani kuna mtu apiki vizuri kuliko wewe, anapika kawaida, lakini ile chakula mume wake kila anaisifia. Ujue kwa nini? Kwa sababu kuna mafuta amepakwa ya ndoa. Ile kitu mume wake ataona hata kama ni mbaya kwako, ila kwa mume wake itakuwa nzuri, kwa sababu kuna mafuta amepakwa kwenye hilo eneo la ndoa. Kwa mwambie Mungu akupake mafuta. Mungu achilie upako. Ile biashara hujaiona wewe, biashara yako inakusumbua sana. Yaani unaagiza mzigo mpaka unakaa unaharibika. Mwenzako yani mzigo anauagiza, mzigo unakuja tayari wateja yani wameshaoda. Yaani mzigo ukishuka unaenda kupewa kwa wateja. Kwa sababu kuna upako kwenye eneo ambapo pako unaachilia kibali. Kwa mwambie Mungu achilie kibali kwenye maisha yako. Pale ofisini kwako unasumbua kupata kibali. Mwambie Mungu naomba upako, achilia mafuta. Daudi anapewa kibali na Bwana. Kibali kinaachiliwa. Kaka zake wote hakuna aliyewahi kuitwa awe mbele ya mfalme. Alipewa hicho kibali Daudi. Kwa sababu gani? Upako ulikuwa juu yake. Kama unatamani kibali, mwambie Bwana achilia upako kwenye maisha yangu. Tabia ya pili ya upako, upako unarahisisha utendaji katika eneo lako. Ile Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 23, unamwona Daudi pale, yaani pepo imemkamata Sauli, roho mbaya imemkamata Sauli inamtesa. Daudi wala hatumii nguvu kubwa. Daudi amechukua kinubi, mwanaume anagusa namna hii, ile kitu anafanya kama pozi, wala hana haraka, anafanya taratibu kabisa. Pepo inamtoka Sauli, wala kusema toka, chomoka, wala ni kwa sababu gani? Kulikuwa na special anointing, kulikuwa kuna upako juu yake, ambao kwa ule upako, kwa ile mafuta imeachiliwa kwake, kila kinubi anagusa taratibu, vitu vinatokea. Leo hii sisemi vibaya, na mimi ni mtumishi wa Bwana, unaombea pepo asubuhi mpaka jioni haijatoka, alafu kuna mwenzako anasema pepo chomoka, inaondoka. Ni upako. Upako unarahisisha utendaji kazi katika eneo liloitiwa. Mwambie Mungu nataka upako. Kama kuna kitu natafuta kwa maisha yangu ni upako.
Rafiki yangu mmoja akaniuliza, hivi Eze, kwa nini wewe hauchoki kufunga? Nikamwambia, sikiliza rafiki yangu, umeuliza swali zuri sana. Kuna kitu nakitafuta. Sikusemi wewe, na mimi kuna kitu bado nakitafuta. Sichoki kufunga na kuomba kwa sababu kuna mahali Mungu nataka nipeleke nipake mafuta zaidi. Upako ukiwa kwako, yani pepo haikusumbui. Wewe chomoka, inachomoka. Hapa mama anapiga kinubi, anagusa, yani mterezo. Mtoto mjini anasema kitonga, yani huduma inakuwa kitonga, biashara kitonga, kazini kitonga, yani mserereko, yani wateja watafuti, wateja wanakutafuta mwanangu. Yani ile mafuta ukipakwa. Yani kazini hauombi kupandishwa cheo, hauandiki barua ya ofa, yani unapewa ofa kwa sababu yale mafuta. Wakati wenzako wanaomba kupata zile luti, wewe uombi kupata luti, ila unapata luti za kikazi. Mara nenda Mwanza, nenda Arusha, nenda hapa. Yani ni vitu vinakufuata, yale ni mafuta, ule ni upako. Ndugu yangu, unahitaji upako kwenye unalotiwa. Kazi yako unayofanya unatumia nguvu kubwa sana kwa sababu una upako. Ile masomo uko nayo unasoma sana. Na mimi nawakubali wazee wa kutoboa mpaka asubuhi, wazee wa msuli kazi, na wakubali ndugu zangu. Lakini ile kitu unafanya, hakikisha kuna upako, unarahisisha. Upako unarahisisha utendaji wa kazi kwenye huduma yako. Waimbaji wenzangu, ndugu zangu, watumishi wenzangu wa Mungu, kuna watu wako, siwezi kumsema, ila kuna mtumishi mmoja wa Mungu, wala si kwamba ana sauti sana, sauti yake ni ya kawaida, lakini ile gitaa akigusa hivi pepo zinachomoka, watu wanahudumiwa. Kwa sababu gani? Kuna mafuta amepakwa, kuna upako wanao kwenye ile eneo. Kama unataka kuona matokeo kwenye kitu Mungu amekuitia bila kutumia nguvu kubwa sana, unahitaji upako. Mwambie Bwana, nipake mafuta, mafuta ya biashara, mafuta ya kazi, mafuta ya huduma, mafuta ya kinabii, mafuta. Mungu akikupaka mafuta ya kinabii na kitume, mafuta ya kichungaji, yale mafuta katika kitu Mungu amekuitia, mafuta kwenye hatima yako, utafika kule Mungu anataka ufike kwa wepesi kabisa. Daudi wala hakuwa na haraka wala kutumia nguvu kubwa, ile anagusa kinubi yake taratibu namna hii, pepo zinachomoka zinamwachia Sauli. Inasema ile roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwachia, ikamwacha Sauli, kwa sababu kuna mwamba alikuwa anagusa kinubi taratibu bila kuwa na stress. Wanaokufanya kazi bila kuwa na mawazo na stress, matokeo makubwa. Mwambie Mungu, naomba achilia mafuta na upako katika eneo ambalo umenitia. Acha nimalizie leo kwa ya tatu, tabia ya tatu ya upako. Upako una tabia ya kuhama au kuhamishwa. Upako una tabia ya kuhamishwa na kupewa mtu mwingine. Upako usipoujua tabia hii ya upako, utapata tabu sana. Upako una tabia ya kuhamishwa. Sauli alijisahau, alizani yeye peke yake ndio mfalme wa Israeli na atakaa milele. Hakujua kwamba pale amemweka Mungu, na pale kabla hajawekwa alipakwa mafuta. Alisahau kwamba kuna mafuta alipakwa, na hayo yalifanya kuwa mfalme. Akazani pale na kiburi chake, Mungu anampa maelekezo haya, anafanya haya, fanya hiki, anafanya hiki. Akazani atakuwa ndo mfalme milele. Mungu akakasirika sana. Sasa Mungu anahamisha mafuta yaliyo ndani ya Sauli, anayapeleka kwa Daudi. Usipokaa vizuri na Mungu, upako alioachilia kwako, hata kama ni nabii, hata kama ni mtume, hata kama ni mwinjilisti, hata kama ni mwalimu, hata kama ni mfanyabiashara mkubwa, hata kama ni bosi, wewe ni tajiri, nikuambie na nikuhakikishie, wewe hata kama ni mwimbaji unaimba, pepo zinachomoka, watu wanapona. Usipokaa vizuri na Mungu, usipomtii Mungu vizuri na kufuata maelekezo yake na kufuata maagizo yake, huo upako una tabia kuhamishwa. Hujawahi ona mtu alikuwa na huduma kubwa ya baraka, lakini baada ya kufanya mistake fulani, ile huduma yake unashangaa inaanza kupungua viwango. Kwani waimbaji walikuwa hawa tu tunaoona leo? Kuna waimbaji walikuwa na majina makubwa, kuna wahubiri walikuwa na majina makubwa, wako wapi leo? Hawapo tena. Kuna watu walikuwa na biashara kubwa, wako wapi leo? Yale mafuta ya biashara yamehama, mafuta yale yamehama. Mwimbaji, mhubiri, mtumishi mwenzangu wa Mungu, uwe makini sana. Usipokaa vizuri na hiyo neema Mungu ameachilia na upako Mungu ameachilia, kinaweza hamishwa. Mafuta yanaweza ondoshwa kwenye maisha yako. Kwa upako na tabia kuhamishwa. Ni kweli Mungu anataka kufika kwenye hatima yako, lakini kama kuna mistake utafanya, unahamishwa upako. Acha nikupe sababu kwa nini upako una tabia kuhamishwa. Ya kwanza kabisa, sababu ya kwanza, maisha ya dhambi. Miongoni mwa kitu kinafanya Mungu ahamishe upako Aondoe mafuta ni kwa sababu ya maisha ya dhambi. Ukisoma Samueli wa kwanza ile sura 15 mstari wa 11, utaona Samueli anamwangalia sana Sauli baada ya kukosea. Sauli anapewa maelekezo, anaambia sikiliza, nenda kafanye 1 2 3, anakengeuka, anafanya ya kwake. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hawezi kuacha dhambi ikatawala kwenye maisha ya mtu wake na akakaa hapo hata mara moja. Upako unahamishwa unapofanya dhambi, upako unahamishwa. Hata kama una huduma kubwa, hata kama unaimba, pepo zinachomoka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wewe ni mfanya biashara, biashara yako inatoka, wewe ni tajiri, wewe ni bosi, kwa sababu kuna mafuta kwa juu yako. Usijaribu kufanya dhambi. Ile siku unajaribu kufanya dhambi, upako unahamishwa kwako. Anza kufanya evaluation, jifanyie tathmini, ule upako uko nao leo ndio ulikuwa nao mwanzo. Kama kuna viwango vimepungua, anza kufanya tathmini. Huenda kuna mahali ulikosea hujatubu, na ndio maana upako umehamishwa. Dhambi ni adui sana wa Mungu. Dhambi ni adui ya hatima yako. Usipokaa vizuri, dhambi inaweza ikaondosha kabisa mafuta, neema, kibali kwenye maisha yako. Sauli anakataliwa kwa sababu ya maisha yake ya dhambi. Come on, acha niame hapo, muda wangu hauna. Lakini sababu ya pili ni kutotii maagizo na maelekezo ya Mungu. Kutotii maagizo na maelekezo ya Mungu. Mungu alimpa maelekezo. Ile Samueli ya kwanza 15:22. Ambaye sikiliza, unapoenda kule kuteketeza, kuua na kuangamiza, usiache chochote. Yaani iwe ni mfalme, iwe ni kondoo, iwe ni mtoto, iwe usiache chochote. Anaenda kule anajifanya na huruma. Anajifanya na huruma kuliko Mungu, anajiongeza sana. Mungu amefanya 1 2 3, anafanya kivyake. Ndivyo ilivyo leo. Mungu ameachilia maelekezo. Mungu ameachilia maagizo. Mwanangu, fanya 1 2 3. Fanya hiki na hiki. Usipofanya kile Mungu amekupa maelekezo, nakwambia na ninakuhakikishia, upako lazima uondoke. Neema lazima iondoke. Kuna watu neema imeondoka kwenye biashara kwa sababu gani? Mungu ametoa maelekezo, toeni fungu la 10, hamtoi. Upako hauwezi kubaki kwenye biashara. Utalalamika kwa sababu kuna mahali kufanya sawa sawa. Unafanya biashara matokeo, kumbe kuna maelekezo Mungu alikupa hujafanya. Lakini pia ya tatu ni kutotambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Sauli ilifika hatua akawa na kiburi sana, akadhani Mungu anataka sana vitu vyake. Anamwambia, sikiliza, utii ni bora kuliko dhabihu na sadaka. Mungu anamuonyesha kwamba sikiliza, kile nataka ni kitu kimoja, nataka utambue nafasi yangu kwenye maisha yako, ujue kwamba ni mimi Mungu nimekuweka hapo. Usipofanya hivyo, usipotambua nafasi ya Mungu hapo, utafeli. Oh, mimi najua sana kuimba, mimi nina sauti nzuri, mimi nahubiri kwa sababu wewe sikiliza, aliyekuweka hapo ni Mungu. Usipotambua nafasi ya Mungu, ni kuhakikishia upako lazima uondoke. Leo kuna watu wamejifanya miamba, wanajua sana, Mungu ameangoja niwaangalie. Hapo unashuka. Upo kwenye mstari mwekundu. Kuwa makini sana. Haufanyi wewe, ila anafanya Mungu ndani yako. Hata kama unauza sana, hata kama biashara yako inatoka sana, hata kama ni kazini kule wanasema wanafanya kazi nzuri, watu wanazifurahia, watu wanazipenda. Sikiliza, sio wewe, ni Mungu anakusaidia kufanya. Kwa sababu gani? Kuna wengi wapo ofisini, kwa nini wewe? Kuna wengi wanahubiri, rafiki yangu. Kwa nini wewe unahubiri sana, unapata mialiko mingi, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa? Sikiliza, ile mafuta Mungu ndo ameachilia. Usipotambua nafasi ya Mungu, ama ni Mungu amekusaidia, ni Mungu amekuwezesha, rafiki yangu, nikuhakikishie huo upako utahamishwa kwako. Itambue nafasi ya Mungu. Chochote ambacho unakifanya, wanasema Bwana wewe tumebarikiwa, waambie ni kwa utukufu wa Bwana. Ndugu yangu, tunabarikiwa na biashara yako, ni kwa utukufu. Tambua nafasi ya Mungu. Na kuna namna nyingi ya kutambua nafasi ya Mungu. Tambua nafasi ya Mungu kwa kutoa. Ile kitu unafanya, ambia Mungu, sikiliza, hii pesa imani umenipa sio ya kwangu, ni Mungu umenipa. Tambua nafasi ya Mungu kutoa. Tambia Mungu asante. Unapotoka asubuhi, usitoke kama kawaida. Kilichomgharimu Samsoni, anasema nitatoka kama siku zote, nitajinyosha. Mungu ambaye huna adabu wewe, mjinga wewe. Unadhani wewe ndio una nguvu? Ni mimi hapa Mungu nina nguvu, nimekupa wewe. Samsoni akatoka ujasiri. Wafilisti wakamcheka kwa sababu nguvu zake zishaondoka, asili yake nywele zimetolewa zote. Ndivyo ilivyo. Usipotambua nafasi ya Mungu, kuna siku utaibika.
Kuna siku utasimama kuimba kwenye jukwaa ukasema kama kawa, yani kama kawaida nitapanda nitaimba. Mungu anakuangalia sema nenda pale mwanangu. Unapanda pale unaimba, watu wanakukodolea. Huyu anafanya nini hapa? Kwa sababu gani? Hujatambua nafasi ya Mungu. Kabla hujafanya chochote kwenye maisha yako, mwambie Mungu, sio mimi ndani wewe unafanya ndani yangu. Napokwenda kumalizia ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yako rafiki yangu mpendwa. Mungu ameniambia watu wengi sana wameshindwa kufika kwenye hatima zao. Huenda kuna mahali Mungu alitamani ufike. Huenda ni kwenye huduma yako. Mungu alitamani ufike mbali sana. Huenda ni kwenye biashara. Mungu alitamani ufike mbali sana, lakini umeshindwa fika kwa sababu umekosa mafuta, umekosa upako. Ndio maana akaniambia kawafundisha wanangu kwa habari ya upako na hatima zao. Upako nimesema ni uwezesho maalum wa kiungu kwenye maisha ya mtu. Leo mwambie Bwana, naomba upako. Na mimi ni maombi yangu ninakuombea. Bwana, achilia upako kwenye biashara yako, upako kwenye ndoa yako, upako kwenye maisha yako. Acha nikuombee sasa hivi, lakini iwe shauku yako, iwe kiu yako. Mungu akupake mafuta kila itopo leo. Mungu achilie upako kila itopo leo kwenye maisha yako. Achilie upako kwenye biashara na kwenye kila eneo la maisha yako. Naomba nikuombee sasa hivi, na naona nguvu isiyo kawaida juu yako sasa. Bwana anakwenda kukupaka mafuta. Kuna watu utakuja kutoa shuhuda, maana Mungu atawapeleka viwango vingine baada ya kupaka mafuta haya. Utashangaa kwenye kazi yako Mungu anaachilia kibali, kwenye biashara Mungu anaachilia kibali, kwenye huduma, kwa sababu kazi ya upako ni kurahisisha utendaji wa kazi. Mafuta yanalainisha, yanaleta wepesi, yanaleta ukawaida mahali ambapo unaona ugumu kwako. Acha nikuombee sasa hivi, maana naona neema kubwa juu yako sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu. Bwana baraka sana. Kuna mahali Mungu unajua unampeleka, kuna mahali Mungu unajua unamvusha. Ni maombi yangu Bwana kwa mtumishi wako huyu na mtoto wako mzuri wa baraka sana, pale ambapo Mungu umemwekea ile hatima yake, Mungu ambayo Mungu umempa, hiyo ni kwa habari ya biashara yake, kwa habari ya maisha yake, kwa habari ya ndoa yake, kwa habari ya kazi, kwa habari ya huduma. Kuna mahali Mungu unataka umpeleke, na hiyo ndio hatima yake. Ninaomba Bwana upako juu yake, naomba mafuta Bwana kwa habari ya biashara yake. Bwana achilia mafuta, Bwana achilia kibali, Bwana achilia upendeleo, kama ulivyoachilia kibali kwa Daudi ukamtofautisha na wengine. Bwana, upako na haya mafuta yaachilie Bwana juu yake. Nami ninakuombea sasa hivi, pokea kibali, pokea mafuta juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakushukuru maana umeachilia kibali, upako na mafuta juu yake. Kuanzia sasa hivi Bwana ataona kibali, ataona upendeleo, ataona neema kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen, amen and amen.